Tuanze na taarifa yake Rais William Ruto akimjibu kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuhusu matamshi yake. Mtazamaji, ni kuwa Rais William Ruto amemkosoa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa matamshi yake aliyoelekeza kwake balozi wa Marekani nchini Meg Whitman hiyo jana. Akizungumza leo hii kwenye hafla ya kufuzu kwa vijana 3500 chini ya mpango wa Tujiajiri, Rais amemkashifu Raila kwa kumshambulia Meg Whitman akisema kuwa huenda matamshi yake yakadhoofisha uhusiano uliopo kati ya Marekani na Kenya. Ruto vilevile amewataka wanasiasa kukoma kuhujumu uhusiano wa kimataifa na Kenya. Rais aidha amemtetea Meg Whitman kwa kusema kuwa matamshi yake kuhusu uchaguzi wa mwaka jana ni kweli na sawa.
The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. So I was just imagining between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. I think it's for the people of Kenya to judge. It will be a tragedy of monumental proportions if, in this time and age, we want to glorify demonstrations that are violent, that destroy property, that destroy people's hustles, that destroy opportunity, that sabotages our economy. I mean, we would be a very reckless people if we were to glorify such. On the other hand, we would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests, and we must secure those interests.